Andrew hakuwa na budi kukubaliana na maneno yake. Alitambua fika ni fitina anayofanyiwa na mtu huyo ili mradi asiweze kupata zawadi tu kutoka kwa tajiri mzee Emerson, kama alivyosikia kuwa mtu au kundi litakalofanya vizuri atakabidhiwa zawadi. Basi bwana, muda uliosubiriwa na watu wengi waliopata wasaa wa kuhudhuria hafla ile hatimaye uliwadia. Watu bana wakala, watu bana wakanywa, watu bana walikunywa unajua mpaka kusaze. Hawakuishia hapo, sasa ulifika wasaa wa burudani. Lakini kabla ya yote ilibidi mzee Emerson kupaza sauti yake kwa ajili ya kusema machache tu na watu hao walioweza kutii wito wake. Aliweka bayana lengo na dhumuni kuu lililomfanya aanzishe hafla hiyo. Ni ujio wa binti yake pekee aliyekuwa akiishi nchini Canada kwa kipindi kirefu. Hakuishia kusema hayo tu mzee Emerson, bali alimsimamisha mbele ya umati ule wa watu uliofurika nyumbani kwake. Kila mtu akaweza kumuona, na shangwe na vigeregere bana vilisikika pale. Watu hao walimshangilia binti huyo mrembo kuliko jina lake lenyewe. Alivutia mno, uso wake mwembamba mrefu kiasi, umbo namba 8 hivi. Ngozi yake nyororo, nyororo hivi, nyororo isiyo na hata nukta ya kipele jamani. Ana madimple, ana dimples katika mashavu yake. Tabasamu lake bashasha lilizidi kumfanya aonekane mrembo maradufu. Binti huyo aliwapungia mkono watu hao kwa sekunde chache, kisha akaketi kwenye kiti chake maalum alichoandaliwa. Ni kiti ambacho kilikuwa na mapambo mbalimbali ya bei mbaya ujue. Zoezi hilo likawa limeisha. Sasa burudani zilichukua nafasi. Mzee Emerson akataka kuona binti yake akifurahia burudani aliyomwandalia katika tamasha lile. Kweli bana, makundi mbalimbali yalitumbuiza siku hiyo. Ngoma za asili, vijana mbalimbali wenye talanta ya kuimba na kucheza, wote walionyesha vipaji vyao. Binti Emerson akafurahia mno. Ila hali ikawa tofauti kwa baadhi ya watu ambao walitegemea kumwona Andrew akiwa miongoni mwa watu watakaotoa burudani hiyo. Hivyo kitendo cha muda kuzidi kutaradadi pasipo Andrew kutokea iliweza kuzua taharuki kwa watu wengi waliohudhuria hafla ile. Minong'ono ilichukua hatamu. Hatimaye mzee Emerson akasikia habari ya kijana mwenye talanta ya ajabu ambaye ni Andrew. Hima akaagiza aletwe mbele yake ili akate kiu ya umati huo uliohudhuria mahala hapo. Bwana we, hakuamini masikio yake aliposikia kuwa anaitwa na anatakiwa kwenda kutoa burudani mbele ya umati huo. Na sasa huo ndio wakati aliona sahihi wa kutangaza kipaji chake zaidi na zaidi, hasa kwa wageni walioalikwa na hasa waalikwa waliokuwa moja ya watu waliohudhuria jambo hilo. Naye mzee Emerson akawa na shauku ya kutaka kumuona kijana huyo kama ilivyokuwa kwa binti yake. Dakika 5 tu zilitosha Andrew kupita mbele yao. Shangwe, miruzi na kila aina ya fujo vilisikika vikimshangilia kijana huyu Mwafrikasti. Vijana wenzake walipenda kumuita Shombe Shombe. Lakini mzee Emerson mara baada ya kuiona sura ya kijana Andrew alishtuka sana. Si yeye pekee bali hata mkewe naye ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti cha karibu yake, naye pia alishikwa na taharuki, jambo ambalo alishindwa kuvumilia kabisa. Ilibidi amuulize mumewe kama mawazo yake yanaendana na kile ambacho anakifikiria yeye. Kwa sauti ya chini iliyojaa taharuki ndani yake, ilhali kijasho kikimvuja, mzee Emerson akamjibu mkewe, hata mimi najiuliza ni yeye au ni mzimu wake uliorejea. Sura ya mzee Emerson inaonekana kupoteza furaha. Anashindwa kuelewa ndiyo yule mtu aliyefariki miaka takribani 7 iliyopita au huyu ni mtu mwingine amefanana naye tu. Hakuishia kuwaza jambo hilo tu, bali aliwaza kuwa endapo kama atakuwa ndiye, basi utajiri wake utakuwa shakani kutokomea, kwani naye ni moja ya watu walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kutekeleza umauti wa mtu huyo ambaye leo hii anaingiwa na wasiwasi akifikiria kwamba ndiye yeye mwenyewe. Mkewe aligundua jambo hilo la mumewe kupoteza furaha, ingawa hata yeye alikuwa na mashaka juu ya Andrew, lakini kuna imani nyingine ilimjia moyoni mwake ikimtaka aamini kwamba hao ni watu wawili tofauti, kama ambavyo husadikika kwamba Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu viwili viwili. Hivyo basi mtu ameshakufa na wala hawezi kurudi duniani, kama vile ambavyo hadithi mbalimbali zinavyoakisi imani ya kwamba mwanadamu akifa kuna muda hurejea duniani kwa dhumuni hili ama lile. Alimtoa wasiwasi kuhusu jambo hilo na sasa akamtaka awape tu na wapate burudani kabambe kutoka kwa kijana Andrew, kijana fundi mashuhuri wa kuimba na kupiga gitaa. Nayo kiu ya watu wengi ilikuwa ni kutaka kuona kijana yule akionyesha ule uwezo wa ajabu aliobarikiwa. Lakini Andrew kabla hajaanza kuimba, aliwageukia mzee Emerson na mkewe pamoja na binti yao. Uso wake ulikuwa na wingi wa tabasamu, huku furaha isiyo kifani aliyokuwa nayo moyoni ilimfanya atokwe na machozi. Na hivyo ndivyo ambavyo mzee Emerson alivyoweza kumtazama vyema. Hakika kila kitu alifanana na yule marehemu anayemfahamu. Hali hiyo ikamfanya mzee huyo kupigwa na butwaa, akajikuta akizubaa kwa sekunde kadhaa, ambapo sauti ya kijana Andrew alivyoitoa kwa kumuuliza wimbo gani ambao angelipenda amwimbie ndio iliyomtoa katika hali ya taharuki. Mzee Emerson alichagua wimbo wake pendwa, wimbo wa kitambo sana ambao ulitamba enzi ya ujana wao, na Andrew kwa kuwa aliufahamu vyema aliimba kwa ustadi mkubwa sana huku akipiga zeze lake. Bana bana bana. Shangwe zilisikika. Mzee Emerson akazidi kupagawa. Alishangazwa vibaya mno na uwezo wa ajabu anaouonyesha kijana huyo. Chaguo la kutaka kuimbiwa halikuwa kwa mzee Emerson pekee, isipokuwa hata mkewe naye alipewa nafasi ya kuchagua wimbo anaoupenda na kisha akamalizia binti yao. Shughuli hakika ilifana, kila mmoja akifurahia jambo hilo. Uwezo aliouonyesha Andrew uliweza kuteka hisia za kila mmoja aliyehudhuria hafla ile. Ilipo hitimu mnamo saa 12, shughuli ilifika tamati na ndipo kila mmoja alirudi nyumbani kwake huku akiwa na jambo la kuzungumza kwa kile alichokiona, kwa maana kulikuwa na burudani isiyo kifani. Lakini pia Andrew alijinyakulia kiasi kikubwa cha fedha pamoja na zawadi nyingine kede kede. Hakika siku hiyo ikawa pia siku yake Andrew kufurahi pamoja na mama yake mwenye ulemavu wa akili. Alipita gulioni kumnunulia nguo, viatu pamoja na vyakula vitamu ambavyo aliamini vitamfurahisha sana mama yake. Usiku alipolala alijikuta akiwa na njozi njema zenye kupendeza. Aliota tayari yupo kwenye ulimwengu wa mafanikio, amepata utajiri kupitia sanaa yake, anaishi maisha ya kifahari yeye pamoja na mzazi wake aliyebaki ambaye ni mama yake. Alijipindua huku na kule, kitanda kikawa kidogo kabisa upande wake. Lakini wakati yupo kwenye hali hiyo, mara ghafla alisikia sauti ikimuita mfululizo.
Aliamka kutoka usingizini, na huo ndio ukawa mwisho wa usingizi ule wenye njozi.